Bana, hii ni orodha ya klabu ambazo zimepiga pasi nyingi NBC Premier League katika raundi 14 ambazo wamecheza. Young Africans wakiwa wamebakisha raundi moja na Simba Sports Club kuweza kutamatisha ule mzunguko wa kwanza wa NBC Premier League. Young Africans wamepiga pasi 6,400, ndiyo timu ambayo imepiga pasi nyingi zaidi, na nafasi ya pili yupo Simba Sports Club akipiga pasi 5,824. Nafasi ya tatu yupo Azam Football Club akipiga pasi 5,054, na nafasi ya nne ni JKT Tanzania wakipiga pasi 4,823. Nafasi ya tano ni KMC wakipiga pasi 4,475. Hii ilivyo sivyo kama ilivyo kwenye pointi. Young Africans wapo nyuma ya Simba Sports Club kwa alama moja, Simba wakiwa na alama 37, Young wakiwa na alama 36. Lakini kuna mchezo mmoja wa kutamatisha duru ya kwanza. Nani atamaliza mwaka akiwa kileleni na nani atauanza mwaka akiwa kileleni? Kumbuka wiki ya kwanza ya mwaka 2024 2025 watu watakuwa kwenye Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini Simba anayo kibarua kigumu akicheza dhidi ya Singida Black Stars pale Singida kwenye uwanja wa CCM Liti. Uwanja mgumu. Msimu uliopita Simba aliteseka sana pale na ndipo ilipoanzia safari ya Abdelhak Benchikha kuja kujiondoa ndani ya Simba Sports Club. Lakini msimu huu wanaofuata tena Singida. Young Africans wao watakiwa wakiwakaribisha Fountain Gate katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, katika uwanja uliopo pale Mwenge, manispaa ya Kinondoni. Wataendeleza kupiga pasi nyingi, watamaliza msimu wakiwa wanaongoza. Wacha tujue dakika 90 zijazo zitakuja kuamua hatima nyingine tena.